The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imempa onyo mchekeshaji Idris Sultan kutokana na kuchelewa kufika mahakamani hapo katika kesi ya kuchapisha maudhui mtandaoni kinyume na sheria ya mamlaka ya mawasiliano TCRA. Mahakama imesema kwamba endapo kama atachelewa kwa mara nyingine tena, basi itamtafutia usafiri wa gari ya serikali ambao utakuwa unamleta mahakamani akitokea gerezani kama atashindwa kuwahi kuhudhuria kesi yake. Onyo hilo limetolewa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa tena, huku mshtakiwa huyo akiwa hayupo mahakamani hapo. Wakili anayemtetea mshtakiwa huyo Gervas Mugasa alijibu kuwa yupo njiani anakuja na hivyo amepata tatizo la tumbo. Kutokana na hali hiyo, wakili wa serikali Esther Martin amedai kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika, lakini mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo hayupo mahakamani, hivyo anaomba hati ya kumkamata mshtakiwa huyo. Hakimu Shaidi aliuliza walipo wadhamini wa mshtakiwa huyo ambapo nao hawakuwepo. Hakimu Shaidi, baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, alitoa hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa huyo na kuwataka wadhamini wake waje mahakamani kwa ajili ya kujieleza. Muda mfupi baada ya hati hiyo kutolewa, mshtakiwa Idris alifika mahakamani na kuomba mahakama imsamehe kwa kitendo chake cha kuchelewa kufika kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Wakati akiomba msamaha huo, Idris amedai kuwa ni kweli alikuwa akisumbuliwa na tumbo na hiyo ndiyo sababu iliyompelekea kuchelewa kufika kwa wakati. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Shaidi alifuta hati ya kumkamata mshtakiwa huyo na kuahirisha kesi hiyo hadi Julai 28 mwaka huu, huku akimwonya mshtakiwa huyo kuhakikisha kuwa anawahi kufika mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi yake. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Dr. Ulimwengu na Isiaka Mwenyemvua. Washtakiwa wanadaiwa kuchapisha maudhui mtandaoni bila kibali kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.